Tuangazie masuala yanayofungamana na siasa ambapo spika wa bunge la taifa Justin Muturi ameunga mkono pendekezo la kufanyia marekebisho katiba kupitia bunge. Muturi ambaye hivi majuzi ametawazwa kuwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya, hata hivyo ameonya wakereketwa marekebisho hayo kwamba muda wa kufanya hivyo unaendelea kuyoyoma. Matamshi yaliyoungwa mkono na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale.
Mdahalo kuhusu marekebisho ya katiba yaliyopendekezwa unaendelea kusheheni miongoni mwa wanasiasa, huku mahakama ya rufaa ikitarajiwa kutoa uamuzi kuhusu uhalali wa mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 almaarufu BBI. Spika wa bunge la taifa Justin Muturi amekumbatia pendekezo la kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi kwamba mabadiliko yaliyopendekezwa yafanyike kupitia bunge. Muturi ambaye alikuwa akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la St Paul's ACK Cathedral mjini Embu alisema pindi mswada wa marekebisho ya katiba utakapoidhinishwa na spika utachukua siku 90 kutoa nafasi kwa umma kuchangia. Muturi sasa akikiri kwamba mengi yaliyopendekezwa hayahitaji kwenda kwenye kura ya maamuzi.
Maoni hayo ni maoni kwangu mimi si mabaya. We must welcome all suggestions from right thinking sources. Na mimi naona sio mambo baya. Wakiniuliza nitawasaidia vile inawezekana.
Matamshi ya Muturi yakikaririwa kwenye hafla ya kuchangisha fedha mjini Garissa ambako mbunge wa sehemu hiyo Aden Duale alihoji hakuna muda wa kutosha kuandaa kura ya maamuzi.
Kwa sababu katiba ya Kenya inakubali mabadiliko ya katiba kwa njia mbili, kupitia bunge na kupitia kwa wananchi. Tuchukue BBI zile ambaye zinaweza kupitishwa kupitia bunge tupitishe, ile ambaye inangojea referendum tuangojee uamuzi wa kotini.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha People's Empowerment Party Moses Kuria amesema chama hicho kitazindua zoezi la usajili wa wanachama baada ya uchaguzi mkuu wa Kiambaa mwezi Julai. PEP haitasimamisha mgombea kiti hicho na kile cha uwakilishi wadi cha Muguga na badala yake kitaunga mkono wagombeaji wa chama cha UDA.
PEP kutoka sasa kwenda mbele itasimamisha wagombea viti katika uchaguzi wowote, uwe by election ama uwe uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Na vile tumeachwa na mwenzetu ambaye alikuwa rafiki wangu wa karibu, mheshimiwa huko Kiagu, huko Meru, na hapo ndio tunaanza na hiyo, tutaongea na wananchi wa huko.
Na hatimaye aliyekuwa mbunge wa Funyula Paul Otuoma amemuonya gavana wa Busia Sospeter Ojaamong kukoma kufanya siasa za mwaka 2022 na badala yake angazia maendeleo ya kaunti hiyo.
Yule gavana ambaye yuko sasa, yeye si mpinzani wetu. Yeye tumempa miaka yake 10, yeye anaenda nyumbani. Ile yeye anataka, kwa mimi, kwa maoni yangu ningemweleza kwamba sasa wewe tembea ukiambia watu umewafanyia nini. Hii mambo ya kusema ati unataka kila mtu ile iko kwa ofisi abaki kwa ofisi, hiyo haiwezekani. Hii wananchi wenyewe ndio wataamua.
Otuoma anapania kuwania ugavana wa kaunti hiyo ya Busia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.
Siasa hizo.